Polisi Tanzania wakitumia mchezo huu mmoja kama mchezo wa nyumbani, wakicheza na KMC kutoka Kinondoni, Dar es Salaam, na Juma Kaseja, moja ya wachezaji ambao wameshacheza kwa nyakati tofauti, Simba, Yanga. 17 za soka. Kikosi cha Polisi Tanzania Metacha Mnata akianza pale katikati, Saidi Juma Makapu atakuwepo na Kevin Yondani, lakini Saidi Juma vile vile. Kwa upande wa KMC ambaye anaonekana mgeni hapo ni Awesu Ali Awesu na Idi Kipagwile, lakini inaonekana kwamba huyo ni kocha wa Polisi Tanzania Malale 50.
Wanapiga picha chap chap hao.
Huyu ni Habibu Kondo
Wanapiga picha?
akithibitisha kwamba mambo yako sawa. Na mna kwa firimbi hiyo ya Rafael Kambi, mwamuzi wakati kutoka Morogoro.
Taniotea hapo.
Polisi Tanzania na KMC
Chief, naomba mkae huko hivi wewe. Hapo mtakiwi. Kaa huko.
bila shaka inakwenda kutupa dakika 45 za kwanza murwa kabisa. Anaiondosha ile Tarik Simba. Ingia nao Haruna kwa nguvu ndani ule. Haruna Shabani ametanguliza nzuri sana nafasi sasa ile itafanya nini? Piga shuti na goli la mapema kabisa analioka Vitalisy Mayanga. Vitalisy Mayanga anawatanguliza Polisi Tanzania ikiwachukua dakika 3.5 tu peke yake. Pasi mujarabu sana ile ametengenezewa naye akakunjuka. Juma K Juma angefanya nini? Pasi nzuri sana ya Kasim Shaban Haruna ikamkuta Vitalisy Mayanga mapema asubuhi subuhi tu. Haya, Ilamfia Chazi Ilamfia Awesu Awesu napaiza mpira ule juu. Noel Mvuyekure kwa Awesu Ali Awesu ameweka nzuri ndani ile. Ilamfia Charles Awesu Giza ndani kwa Kipagwile Idi giza ndani kule kwa Emmanuel Mvuyekure, nafasi nzuri sana ile, namna gani Mvuyekure, bado mpira uko uwanjani, bado hajaamua kuupiga. Ingiza ndani Deus Dedit, rudishwa tena Cosmas kwenda nje, shuti. Idi Kipagwile anapiga mwenyewe ile shuti la mbali, anacheza Metacha Mnata. Simba kaamua kubadili upepo peke yake. Datus Peter piga ndefu ndani kule, Tarik anaigonga kichwa, nafasi nyingine tena ile goli la pili, kama masiara hivi anaukwamisha tena goli la pili, anamalizia vizuri kabisa pasi ile murwa. Yeah.
Mayanga eh?
KMC leo wasipojiangalia shughuli inaweza ikawa kubwa, kutoka Karatu mpaka Kinondoni pamoja na wilaya zote kuanzia na KK. Pambana pambana ile Kevin Kijiri, ingiza ndani huku, ingiza ndani kule, Awesu anacheza uzuri, Metacha Mnata anapangua kabumbu lile pembeni sasa kule inaingizwa tena ndani kule, akijua hapo ni pua na mdomo na Ngorongoro. Kwa hiyo wageni kuwepo kwenye uwanja kama huu jambo la kawaida. Ni jukwaa kuu anaonekana hapa kiongozi Walter Harrison wa KMC, bila shaka
Funguo mliona? Mara hapa iko wapi? Ipo kwenye mfuko. Huyu hapa.
ana mengi ya kujiuliza. Watu wamejitokeza kadha wa zipo magoli mawili kwa Polisi Tanzania, KMC 0.
Oa.
Nacheza ndani kule, cheza Metacha anapangua. Kasim Shaban afanya nini? Tarik Saif. Deus Dedit Cosmas ameweka ndani, anatumbukizwa ndani nyingine, nafasi ile kwenda nje. Idi Kipagwile anapambana. Awesu tolewa nje mpira ule, wanaamua kuisafirishia mbali, anaikataa ile Makapu. Awesu anaigonga Mvuyekure, goal kick. Mungu Kenny Kijiri ameuwahi maridadi na utoa nje. Juma Ramadhani amewekewa tena Nixon Kibabage. Sasa KMC wakichomoka kwa kasi, Kibabage
Adamu anacheza kama beki.
amezuiwa asicheze mpira ule. Oh, kadi ya njano inatoka, kadi ya njano inatoka Emmanuel Mvuyekure. Kenny Ali Mwambungu, zinapigwa moja moja tule, jaribu ile nakosa nguvu. Gambo Awesu, Awesu Ali Cheza maridadi sana ile Naidi Kipagwile. Awesu anaekewa tena Kipagwile. Oho, Kipagwile anaitumbuiza ndani kule, cheza goalkeeper anaondosha damu adamu, unatoka nje, ni kona. Zilipigwa, atawataka watu wachezaji wakapumzika. Ingiza ndani kule, anauwai goalkeeper Metacha Mnata. Naam. Filimbi ya mwamuzi Rafael Kambi kutoka Morogoro, kiashiria kwamba ni mapumziko. Dakika 45 zikimalizika namna hiyo, zikiwa njema sana kwa Polisi Tanzania na ngumu kwa KMC. Muda wake. Naam, sasa tunaingia kwenye dakika nyingine tena 45 kwenye uwanja unaoruhusu kucheza soka unalolitaka wewe.
Toka nyuma.
Hakuna kisingizio hapa. Sijui mpira ulidunda kulia ukaenda kushoto. Huu ndio mmiliki Nixon, mmiliki wa Black Rhino, akiwa na katibu wa chama cha soka. Pia kura anaiweka kwenye njia. Tafanya nini? Sheva ameweka kule kwa Weso, anaitumbukiza ndani kule, namna gani wenyewe kwa wenyewe. Bado nafasi ile kwa Kipagwile. Pengine polisi na wenyewe pia kuwa wageni wageni Karatu kumesababisha wangewahi mapema wakatangaza tangaza ya kushoto kwa alivyosimama Kipagwile. Do. Hii ya pili anapiga tofauti na matarajio ya wengi. Awekwa chini, amenyanyiwa bendera ile mwamuzi line 2, sikudhani Mkulungwa. Mwamuzi tayari mkono uko kwenye shati, kadi ya njano. Pambana pambana, Moonlight ikisikika.
Abeli. Dakika ngapi?
Kiakala weka tena kwa Datus Peter, ameiwahi maridadi ile, anaitumbukiza ndani huku. Kauzuru anaondosha. Kipagwile kaipiga moja kwa moja kwenda nje. Magoli mawili kwa Polisi Tanzania, KMC 0. Inacheza ndefu ndani kule, namba ambayo inakwenda nje. Magoli mawili kwa Polisi Tanzania, KMC 0. Inacheza ndefu ndani kule, namba ambayo inakwenda nje. Nafasi nzuri nyingine tena kwa Polisi, ameitambaliza chini huku kwa Saliboko, babatiza yule mpira Mayanga. Datus Peter, Vitalis Mayanga kaichopu ndani kubwa na kwenda nzuri Makapu, bado Kabae jichanganya mwenyewe, wanaondoka Polisi sasa. Darwesh Saliboko, Saliboko, Polisi Tanzania. Hii pasi ya tatu anapasiana beki mbili na beki tatu. Mfumo wa aina yake wa malale 50 au Saliboko, Darweshi ya chini sana, mewekwa ndani kule kwa Datus Peter, kaitumbukiza ndani kule, kisigino maridadi ile, tafanya nini? Bado Mayanga, Saliboko Vuye kule tumbukiza ndani kule, lakini nakaa nzuri Polisi Tanzania. Bado Kibabage babatiza Gambo, pambana pambana kule, Kesi piga ndefu kubwa na kwenda nje, ni goal kick.
Ni aje bwana? Fresh.
Kenda kwenye bench Kasim Shaban Haruna Nia. Dakika 85 zimeondoka.
Oa.
Magoli mawili kwa Polisi Tanzania, 0 kwa KMC.
Waambie wale.
Imetupwa mbali huku. Tuliza ndani ya box ile, atafanya nini? Ingiza ndani chini, nafasi ile. Nini? Offside. Abdul Hilari. Abdul anaitumbukiza ndefu ndani kule. Goal kick. Abdul Hilari. Abdul ingiza ndani huku na kataa tena hiyo ndani. Pigwa shuti kubwa na kwenda nje. Goal kick. Emmanuel Mvuyekure. Mvuyekure anaingiza chini chini kule ndani. Tani ile. Alireceive hapo akatani ile Sheva kwenye bench, mfungaji wa magoli yote mawili Vitalis Mayanga. Naingia Mbegu. Yahaya Mbegu ameingia. Yahaya Mbegu anacheza beki wa kushoto. Ya tuone hapa atacheza wapi Yahaya Mbegu. Ingiza ndefu ndani kule, gonga kichwa kile kwenda nje. Kenny Ali Mwambungu ule. Japo atatangulia na Mungu. Naam.
Filimbi ya mwamuzi kutoka Morogoro Rafael Kambi ikihitimisha dakika 90 zenye alama 3 kwa Polisi Tanzania,
Oa, watu wasiingie huku.
ikihitimisha dakika 90 za kwanza kabisa kwa ligi kuu kucheza wilayani Karatu mkoani Arusha.
Kazi yenu hiyo sasa huku.
Dakika 90 zikimalizika, Polisi Tanzania magoli 2 na timu ya Kinondoni KMC